Ni Oktoba 30 mwaka 2017, mtazamaji wa television ya NEC, tukipitia kwa ufupi yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo. Ni katika kipindi cha magazetini leo. Mimi ni Margaret Chambiri. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari hapa nchini. Habari kubwa katika gazeti hili inasema idadi ya pungua kidato cha nne. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Disemba 2018 Watanzania wote kuwa na vitambulisho vya taifa. Hii ni kauli ya mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Ni gazeti Habari Leo. Gazeti Mtanzania, habari kubwa inayoongoza inasema Odinga kujitangaza rais Kenya. Lakini pia kuna maneno ya Odinga anasema nitastaafu siasa si kwa sababu Uhuru na Ruto wameniambia cha kufanya, bali nitakapofanikiwa kuwaunganisha Wakenya na kuifikisha nchi katika nchi ya ahadi. Hii ni kauli ya Raila Odinga. Lakini pia katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha ajali, wapita njia wakishuhudia magari matatu yaliyogongana katika eneo la Bamaga, barabara ya Bagamoyo jijini Dar es Salaam. Ni gazeti Mtanzania. Gazeti Mwananchi, Chadema CUF kumpa mtihani Zitto. Yeye mwenyewe apinga, asema waache urasimu waungane kupambana na chama tawala. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi inasema aina nne za saratani zinazowatesa Watanzania. Lakini pia kuna habari picha katika gazeti hili ikionyesha mganga wa kienyeji akiwa amekwea juu kwenye paa la kibanda chake kwa ajili ya kupinga wakala wa huduma za misitu TSF wasibomoe kibanda hicho. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inayoongoza NECTA ya tema cheche, ole wake atakayehujumu mitihani kidato cha nne, inafanyika nchi nzima kuanzia leo. Wamiliki wa shule waonywa, watahiniwa 385,938 kupimwa. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili inasema Chadema yazidi kumong'onyoka, mwenyekiti mwenza mwenezi watua CCM. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Balozi Possi atekeleza agizo la JPM. Habari picha katika gazeti la Uhuru, mtazamaji wa NEC TV, inamuonyesha makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan akisalimiana na mkuu mpya wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge alipowasili mkoani humo jana kwa ajili ya kuanza kazi rasmi, ni baada ya uteuzi wa Rais John Pombe Magufuli. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe, hatima ya hekalu la Mchungaji Lwakatare leo, ripoti kwa nini bado limesimama, beach yatua mezani kwa naibu waziri mpya kwa uamuzi. Lakini pia kuna habari picha ikionyesha nyumba ya Mchungaji Lwakatare ambayo iko katika hatihati ya kubomolewa. Pia kuna habari ya kidato cha nne kuhusu mitihani, onyo kali latolewa, na hapa kuna picha ya waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Profesa Ndalichako. Ni gazeti Nipashe. Gazeti la Citizen, habari inasema vyuo vikuu 19 vikiwa vinaendelea kufungwa wakati ambapo mwaka wa masomo umeanza. Lakini pia kuna habari nyingine inasema TANROADS ya kiri kulipa shilingi bilioni 30 kwa Konoike. Habari picha hapa inaonyesha inasema kila laheri ni wanafunzi wa kidato cha nne ambao wanaanza mitihani yao nchi nzima hii leo. Pia kuna habari hapa ikionyesha wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Hananasif jijini Dar es Salaam wakijadili jambo, ni katika maandalizi ya mtihani wa kidato cha nne, na habari ndogo ikimuonyesha katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde ambaye alikuwa akizungumza na waandishi wa habari jana, ikiwa ni maandalizi ya kuanza kwa mitihani hiyo. Ni gazeti la Citizen.
Gazeti la Daily News habari kubwa inasema ni upangaji wa madaraja kwa hoteli za kitalii, ambapo kuna kauli ya waziri anayehusika na utalii. Lakini pia kuna habari nyingine inasema hatujawahi kumnyonga mtu katika kipindi cha miaka 10. Ni nchi ya China yaihakikishia Tanzania. Ni gazeti Daily News. Gazeti la Guardian, The Guardian, habari kubwa inasema TANESCO yalaumiwa kutokana na kuendelea kukatika kwa umeme, ni kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini pia kuna habari ile ile ya Raila akitoa wito kwa wananchi wa Kenya kuwa watulivu wakati ambapo wanaendelea kutafakari kuhusiana na matokeo ya uchaguzi. Lakini pia habari nyingine inasema waziri wa maliasili na utalii ataka kupitiwa upya kwa kodi za utalii. Habari nyingine inasema shamba maalum laanzishwa kwa ajili ya chakula cha faru jike mzee mweusi. Huyu ni Faru Fausta. Mtazamaji wa NEC TV, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaangalia yaliyojiri katika upande wa michezo.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawatangazia wananchi wote wa kata 43 za halmashauri 36 za Tanzania bara kuwa uchaguzi mdogo wa madiwani wa kata hizo utafanyika siku ya Jumapili tarehe 26 Novemba 2017. Upigaji kura utafanyika katika vituo vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2015, na vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Fomu za uteuzi zitatolewa kuanzia tarehe 20 hadi 26 Oktoba 2017 na uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 26 Oktoba 2017 kabla ya kuanza kampeni tarehe 27 Oktoba 2017 hadi 25 Novemba 2017. Zingatia yafuatayo wakati wa uchaguzi. Vituo vitakavyotumika katika uchaguzi huu mdogo wa ubunge ni vile vilivyotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Watakaohusika katika upigaji kura ni wale walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na wanazo kadi zao za kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kwenda kwenye kituo cha kupigia kura akiwa na kadi yake ya kupigia kura. Mpiga kura atatakiwa kupanga mstari akiwa kituoni na kusubiri hadi zamu yake ya kupiga kura itakapowadia. Mpiga kura anatakiwa afuate maelekezo yote atakayopewa na msimamizi wa kituo muda wote akiwa kituoni. Watu wenye ulemavu, wazee, akina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele na hawatapanga foleni katika kituo cha kupigia kura. Baada ya kumaliza kupiga kura, mpiga kura anatakiwa kurudi nyumbani akasubirie matokeo. Ewe mwananchi, jitokeze ili uweze kushiriki kupiga kura kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata husika. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tumerejea mtazamaji wa NEC TV na sasa tunaangalia yaliyojiri kwa upande wa michezo. Gazeti Habari Leo michezo inasema Omog aizungumzia Yanga. Habari nyingine, Mtibwa Sugar yashindwa kuiondoa Simba kileleni. Ni gazeti Habari Leo michezo. Gazeti Mtanzania habari kubwa inasema Lwandamina avurugwa kushindwa kuipa kichapo Simba. Hili ni gazeti la Mtanzania michezo. Gazeti Mwananchi, shilingi bilioni 1 za iponza Simba Sports Club. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha kiungo wa Simba James Kotei akijaribu kumzuia mshambuliaji wa Yanga, ni katika mechi kati ya timu hizo mbili iliyochezwa Jumamosi hapa jijini Dar es Salaam. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti la Uhuru michezo, baada ya kutoka sare na Simba, Yanga kupewa maji ya kunywa. Lakini pia kuna habari nyingine, ni kauli ya Kichuya inasema ukuta Yanga mbovu. Ni gazeti Uhuru michezo. Gazeti la Nipashe michezo, Yanga wakubali Simba kuwashika, washangilia sare, wasema kama si majeruhi dash dash dash. Ni michezo, gazeti la Nipashe. Gazeti la Daily News, Omog aipongeza Yanga ni baada ya kutoka sare na Simba. Nikimalizia na gazeti la The Guardian michezo, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa inasema Mtibwa Sugar yashindwa kukaa kileleni katika msimamo wa ligi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wanariadha Kenya wang'ara mashindano ya Rock Marathon.
Ni gazeti la The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, mpaka hapo ndio tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi ya leo. Mlikuwa nami Margaret Chambiri nasema.